Tumsifu Yesu Kristo. Kwa namna ya pekee sana tukukaribishe uungane nasi katika kipindi chetu cha Mbiu ya Heri kinachoruka moja kwa moja kutoka Seminari Kuu ya Familia Takatifu Mwendakulima ipatikanayo Jimbo Katoliki la Kahama. Na leo katika kipindi chetu tutaangazia nafasi ya mwanadamu katika kazi ya uumbaji. Ninayekualika katika kipindi hiki ni mimi Frateri Theodosy Alvarus Ngweta kutoka Jimbo Katoliki la Iringa. Sasa tuweze kufungua kipindi chetu kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Roho Mkuu, mfariji mwema, mwenye kila kitu chema, uje kutuangazia na imara kututia, tuyasikie mafundisho, tuyashike mpaka mwisho. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Nikukaribishe sana. Mada tajwa ambayo tunaiongelea siku hii ya leo ni hii, nafasi ya mwanadamu katika kazi ya uumbaji. Lakini katika kutathmini mada hii, naomba tuongelee kipengele cha kwanza cha upekee wa mwanadamu katika kazi hii ya uumbaji. Historia tamu ya uumbaji inatuambia kuwa baada ya kuumba kwa siku tano, kama kilele cha kazi hii ya uumbaji, Mungu alimuumba mwanadamu katika siku ya sita. Hii inaelezwa katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza aya ya 24 mpaka ya 31. Ni wazi kuwa mwanadamu ndiye kilele katika kazi hii ya uumbaji. Mpendwa msikilizaji wa Radio Maria Tanzania, katika sehemu hii tunakukaribisha kwa namna ya pekee sana tutafakari pamoja upekee wa mwanadamu katika kazi hii ya uumbaji, kama tulivyoanza kuangazia katika sehemu ya kwanza. Tunapoendelea kuelezea adhma hii kuwa Mungu ndiye muumbaji wa vyote vionekanavyo na visivyoonekana, kama ambavyo tunakiri katika kanuni ya imani. Katika kazi hii takatifu sana ya uumbaji, Mungu alimfanya mwanadamu kwa namna tofauti na viumbe vingine vyote na kumpa nafasi ya pekee juu ya viumbe hivyo. Hapa tutaangazia upekee huu katika nafasi kubwa tatu. Nafasi ya kwanza, uumbwaji wa mwanadamu katika sura na mfano wa Mungu. Lakini nafasi ya pili tutaongelea mamlaka ya mwanadamu juu ya viumbe vingine vyote. Lakini upekee wa tatu tutaongelea zawadi ya bustani ya mwanadamu kama ishara ya Mungu kumjali mwanadamu. Mpendwa msikilizaji wa Radio Maria, tutafakari sasa sehemu hii ya kwanza ya uumbwaji wa mwanadamu katika sura na mfano wa Mungu. Maandiko matakatifu yanatuambia kuwa Baba kwa upendo mkubwa anasema kuwa na tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanaume na mwanamke aliwaumba wote. Hii inaandikwa katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza aya 26 mpaka 27. Maelezo haya yanaweka bayana upekee wa mwanadamu juu ya viumbe vingine vyote hapa ulimwenguni. Alifanya kazi ya uumbaji kwa takriban siku tano, lakini hakikuwepo kiumbe chochote ambacho kilionekana kumfanania Mungu mpaka pale siku ya sita alipomuumba mwanadamu, ndipo Mungu akajiridhisha kuwa kwa hakika huyu ameumbwa kwa mfano na sura yake yeye mwenyewe. Tena mzaburi anajiuliza, mtu ni kitu gani hata umkumbuke, na binadamu hata umwangalie? Umemfanya mdogo punde tu kuliko wewe mwenyewe, umemvika taji ya utukufu na heshima. Inaandikwa katika Zaburi ya 8 aya ile ya 4 mpaka ya 5. Mpendwa msikilizaji wa Radio Maria, sisi katika ubinadamu wetu tunaalikwa kutafakari kwa kina sana fumbo hili la uumbwaji wetu, heshima hii kubwa tuliyokirimiwa na Muumba wetu, na hivyo kufungamana na mpango wake uliowekwa kwetu toka muda ule wa kutuumba. Kwa nafasi ya pili, upekee huu wa mwanadamu na kualika tuweze kutafakari katika mamlaka ya mwanadamu juu ya viumbe vingine vyote. Maandiko matakatifu yanatuambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Kitabu cha Mwanzo sura ya 1 aya ya 28. Haya ni mamlaka ya pekee na ya juu kabisa, makubwa mno, anakabidhiwa mwanadamu. Utawala huu wa mwanadamu kwa kweli ni juu ya dunia yote, ulimwengu mzima, maana unagusa maji kwa namna ya pekee, ardhi, lakini pia unaenda mpaka kwenye sehemu ya anga. Lakini mwaliko wa kwanza ni kujitawala wenyewe, kishapo kutawala viumbe vingine vyote vibakiavyo. Labda tutaweza kujiuliza maswali machache. Je, mwanadamu anajua juu ya mamlaka haya makubwa aliyokabidhiwa na Mungu? Kama anayatambua, je, anatumia madaraka haya vema kadiri ya mpango wa Mungu? Je, mamlaka haya yamekuwa chanzo cha mahangaiko kwa viumbe vingine? Ni rahisi kukubali kuwa mwanadamu ndiye mjumbe wa kwanza wa kazi za kimungu hapa ulimwenguni. Mwanadamu analitambua hili pia. Shida inatokea pale ambapo utawala wake juu ya viumbe wengine unadondokea katika unyanyasaji wa dunia. Baba Mtakatifu Francisco katika barua yake juu ya mazingira, Laudato Si Mi Signore, ameeleza wazi mahangaiko makubwa ambayo dada yetu dunia, ulimwengu, anayapata kutokana na utawala mbovu wa mwanadamu juu yake. Mpendwa sana msikilizaji wa Radio Maria Tanzania, kwa nafasi hii ya pekee sisi tumuombe Mungu atujalie tutambue wajibu wetu stahiki na sahihi unaoambatana na upendeleo huu wa kuwa watawala wa viumbe vingine wote. Tuwe mabalozi wema juu ya viumbe wengine, tutengeneze mazingira yatakayokuwa rafiki kwa uumbaji wote. Tutambue kuwa chanzo cha uharibifu wa mazingira ni sisi wenyewe. Tukumbuke kuwa mtawala mwanadamu ndiye anayeamua ulimwengu uonekanaje katika muda husika. Mwanadamu anao uwezo wa kuufanya ulimwengu kuwa rafiki kwa maisha ya viumbe vyote, lakini pia anao uwezo wa kuufanya ulimwengu kuwa adui wa maisha ya viumbe wengine wote. Sisi tuombe neema ya Mungu tuweze kuwa wajumbe wema wa kufanya ulimwengu uwe sehemu rafiki kwa maisha ya viumbe wengine wote kadiri ya mpango wa Mungu. Lakini upekee wa mwanadamu katika nafasi ya tatu, tutafakari zawadi ya bustani ya Eden kwa mwanadamu. Ndugu zangu, tunaendelea kukumbushwa kuwa zawadi ya bustani ya Edeni ilikuwa ni alama ya Mungu kumjali mwanadamu. Mungu hakumuumba mwanadamu mpaka pale alipoyaumba mazingira yote. Aliyakamilisha na hivyo akaiwekea mahitaji yote msingi yaliyopatikana. Mungu alihakikisha mahitaji yote yamekamilika, ndipo akamfanya yule mnufaikaji wa mahitaji hayo, ili katika upekee wake aweze kufurahia uwepo wake juu ya mahitaji hayo, yaani katika mpango mtakatifu, mpango wa uumbaji. Tena kwa nafasi ya pekee Mungu alimweka mwanadamu katikati ya bustani nzuri mno, yaani bustani ya Edeni, ambayo pia ilikuwa imeshakamilika kwa sababu tayari ilikuwa na mavuno, matunda yalikuwepo na mahitaji mengine ambayo yangeweza kumfaa mwanadamu. Ni bahati mbaya sana, upendo mkubwa huu wa Mungu unageuka kuwa mwiba mkali unaoelekezwa katika uso wa Mungu mwenyewe. Ni bustani hii hii ambayo ni alama ya kujali kwa Mungu ndiyo inageuka kuwa uwanja wa dhambi ya kwanza kwa wazee wetu, yaani Adam na Eva. Hii tunarejea katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 aya ya 1 hadi ile ya 6. Ni rahisi sana kuwalaumu wazazi wetu wa kwanza, hasa kwa kosa lao la kuchezea upendo huu mkubwa wa Mungu. Lakini je, hata sisi katika kizazi chetu ni mara ngapi tunachezea matakatifu? Je, twatambua umuhimu wa bustani ya Edeni? Labda tunaweza kujivuna kwamba miaka yetu hatujaona bustani. Twajua kuwa ndani ya Ekaristi Takatifu yumo Yesu mzima, Mungu mtu, chini ya maumbo ya mkate na divai. Je, tunaipa sakramenti hii heshima stahiki? Hata baada ya kupokea Yesu huyu, je, twabaki na kumbukumbu kuwa Tupo na yeye kiasi cha kufanya jitihada za kuwepa madhambi? Haya na mengine mengi twaweza kujiuliza na hata bado tusipate majibu ya kuridhisha sana. Mpendwa msikilizaji wa Radio Maria Tanzania, sisi tunaalikwa tutafakari na kupokea kwa shukrani upendo mkubwa wa Mungu kwetu atujaliao kwa njia hii ya bustani. Tuendelee kukumbuka kuwa anguko la kwanza la wazazi wetu lilikuwa juu ya mazingira safi ambayo Mungu alimtengenezea, yaani bustani ya Edeni. Lakini sisi kwa namna ya pekee pia tumetengenezewa bustani hii katika umbo la kanisa. Kanisa ndiyo bustani yetu. Lakini tujiulize nasi pia kutafakari katika Edeni mpya, yaani kanisa, je, tunapata wokovu au ndiyo sehemu ambayo tunaenda kudondokea kama wazazi wetu wa kwanza walivyodondokea sehemu ya bustani? Kila mmoja analo jibu lake. Katika sehemu hii tualike pia tuweze kutafakari nafasi ya mwanadamu katika kazi ya uumbaji kama maada yetu kiini, na hapa tuweze kuangalia nini maana ya uwakilishi wa mwanadamu katika kazi za kimungu hapa ulimwenguni. Mpendwa msikilizaji wa Radio Maria Tanzania, baada ya kupita katika tathmini fupi iliyotueleza upekee wa mwanadamu, sasa tutaangazia nafasi ya mwanadamu katika kushiriki kazi ya uumbaji. Ni wazi tunafahamu kuwa kazi hii ya uumbaji kwa kweli ni kazi msingi ya Mungu mwenyewe, wala hakuna mwingine yeyote ambaye anaweza kumbadili Mungu katika kushiriki katika kazi hii. Mwanadamu kwa namna ya pekee sana anapewa tu sehemu ya kuwa mlinzi wa kazi hii za uumbaji, lakini pia kushiriki kama mkereketwa mkubwa katika kuendeleza kazi ya uumbaji ambayo imeanzishwa na Mungu mwenyewe. Leo tutatathmini ushirika wa mwanadamu katika kazi hizi za kimungu. Kimsingi, mwanadamu anasimama kama mwakilishi wa Mungu katika kazi nyingi hapa ulimwenguni ambazo Mungu mwenyewe angeweza kuzifanya. Lakini je, nini maana ya uwakilishi huu? Uwakilishi ni alama ya kusimama badala ya mwingine. Kwa kweli, kuna nafasi fulani hapa ulimwenguni mwanadamu anasimama badala ya Mungu, na hii inatokana na upekee wake ambao tayari toka kuumbwa kwake aliweza kufanya, yaani kuumbwa katika sura na mfano wa Mungu. Mamlaka hayo yasiwe ya kijeuri na uharibifu. Mamlaka hayo ambayo mwanadamu amekabidhiwa, tunaarifiwa kuwa asiyatumie vibaya, na hii inapatikana katika Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 373. Kwa kuumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, mwanadamu anaalikwa kuwa wakili wa kwanza katika kazi mbalimbali za kimungu. Kwa kweli, mwanadamu ni mjumbe wa kazi nyingi za kimungu hapa ulimwenguni. Lakini kwa nafasi hii tuangazie kazi hizi ambazo mwanadamu anapaswa kusimama kama mjumbe wa Mungu kwa hapa ulimwenguni. Kazi ya kwanza tutaangazia kuumba kwa kudumisha uumbaji. Mwanadamu anaalikwa kuumba kwa kudumisha uumbaji, yaani kuendeleza kazi takatifu ya uumbaji kama maandiko matakatifu yanavyotuambia. Tangu mwanzo mwanadamu anaalikwa na Mungu katika kuendeleza kazi hii ya uumbaji. Mwanaume na mwanamke wote kwa pamoja wanaalikwa kuendeleza kazi hii takatifu. Kwa kweli wamefanywa mmoja kwa ajili ya mwingine. Sio kwamba Mungu aliwaumba nusu nusu, bali alimfanya mmoja akamilishwe na mwingine ili kazi yake takatifu ya uumbaji iweze kuendelezwa. Na ndiyo maana tunasoma katika maandiko yanatuambia Adamu mwenyewe alisema, hakika huyu ni mfupa katika mfupa wangu na nyama katika nyama yangu. Na tena nafasi nyingine tunaambiwa kuwa huyu hawa si wawili tena, bali ni mwili mmoja, ili kuweza kuendeleza kazi hiyo ya uumbaji. Wanapotoa uhai wa kibinadamu kwa watoto wao, mwanaume na mwanamke kama watu wa ndoa na wazazi wanashiriki katika kazi ya kimungu, yaani kazi ya kuendeleza uumbaji. Na hii inaelezwa katika Constitutio juu ya uchungaji na hali ya mwanadamu katika maisha ya ulimwengu, Gaudium et Spes namba 50 kipengele cha kwanza. Uendelezaji wa kazi ya uumbaji ni wito wa Mungu kwa binadamu. Kushiriki katika kuendeleza kazi za uumbaji katika ulimwengu ni dalili ya kuwajibika katika majukumu ambayo mwanadamu amekabidhiwa. Kwa kweli, hapa kuna nguvu nyingi ambazo zinarudisha nyuma kazi hii. Kwa ufupi, twaweza kutafakari au kujiuliza juu ya matumizi ya uzazi wa mpango, vidhibiti mimba, lakini pia njia mbalimbali ambazo zinakwamisha kazi hii ya uumbaji. Hakika ni maadui wa kwanza katika kuendeleza kazi ya uumbaji. Kama Wakristo tunaalikwa kuzikemea na kutumia njia stahiki. Lakini katika nafasi ya pili, tutafakari pia mwanadamu katika kushiriki kazi ya uumbaji, katika kushiriki kazi ya uumbaji, katika kusimamia na kulinda thamani ya uhai. Thamani ya uhai ni msingi wa kazi ya kimungu. Kwa kweli, Mungu mwenyewe ndiye aliyetuumba, lakini pia anaendelea kusimamia uhai huu na kuhakikishia kuwa tunafika pale ambapo yeye mwenyewe ametupangia. Biblia inahimiza kuhifadhi uhai kwa kila hali. Tena Zaburi ya 139 aya 13 hadi ya 16 inaeleza kuwa Mungu alimuumba mwanadamu kwa namna ya kipekee, na hivyo kila uhai ni kwa thamani kubwa, ni wa thamani kubwa, na mwanadamu anapaswa kutambua zawadi hii pekee. Vile vile Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili katika andiko lake Evangelium Vitae la mwaka 1995 alisisitiza kuwa uhai ni zawadi kutoka kwa Mungu na kupoteza uhai bila sababu ya msingi ni dhambi kubwa. Papa alihimiza jamii na serikali kulinda haki ya kila binadamu ya kuishi kuanzia mimba inapotungwa lakini mpaka kifo chake. Labda haki hii katika miaka yetu imekuwa inaingiliwa kwa namna mbalimbali. Kuhakikisha thamani ya uhai, kanisa linaunga mkono sheria zinazolinda maisha na kupinga vitendo vya kigaidi, uhalifu wa kijinsia na ukatili. Pia linahimiza kuwasaidia wagonjwa, walemavu na waliokata tamaa, kwa kuwa kila mmoja anastahili heshima na upendeleo wa Mungu. Hii ni kuhakikisha kuwa uhai wa kila mmoja unasimamiwa na kulindwa. Lakini kwa nafasi ya pekee, kazi nyingine ambayo mwanadamu anapewa ni kuheshimu na kuthamini haki, utu na usawa wa binadamu. Watu wote kwa kuumbwa kwa sura na mfano wa Mungu na kwa kujaliwa roho yenye zenye akili, wana hali moja na asili moja, wala hakuna mwingine ambaye yuko juu ya mwingine. Usawa wa watu kimsingi hukaa katika hadhi yao ya kibinadamu na wala sio katika hali zao. Na hii inathibitishwa katika Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 1934 mpaka 1935. Kuheshimu haki hii ya usawa, kuthamini na kuthibitisha thamani ya kila mwanadamu kwa kuzingatia haki za kimsingi zinazompasa kila mtu, ikiwa ni pamoja na haki za maisha, uhuru, usawa na kuhifadhi au kuhifadhi utu wa kila mmoja. Ni kutambua kuwa kila binadamu ni kiumbe wa Mungu na ana thamani ya kipekee machoni pa Mungu, na hivyo anastahili kuheshimiwa na kuthaminiwa bila ubaguzi wa aina yoyote. Kuthamini haki kunahusisha pia kuendeleza na kulinda haki hizo, kuhakikisha kwamba hakuna anayeweza au kuonea kwa sababu za kisiasa, kijamii, kitamaduni au kiroho. Hii ni dhihirisho la upendo wa kweli, uadilifu na heshima kwa binadamu. Katika maisha ya kila siku, mwanadamu anaaswa na kuhimizwa kufuata misingi na haki katika nyanja mbalimbali kama ifuatavyo: kutambua na kuthamini utu wa kila mtu bila kujali tofauti za kijinsia, rangi, dini, nafasi katika jamii, hali ya uchumi na sababu nyingine za kibinadamu. Lakini pia kutoa fursa za haki kwa wahitaji, maskini na wale wanaodhulumiwa. Haya ni makundi ambayo kila mwanadamu anaalikwa kuyajali kwa namna ya pekee. Lakini kwa nafasi ya pekee kupinga dhuluma, ukatili, ubaguzi wa kijinsia, ubaguzi wa rangi, lakini pia kukemea vitu vyote ambavyo vinakosesha usawa wa amani. Lakini pia kushiriki katika shughuli za kijamii na za kisiasa zinazolenga kuboresha maisha ya watu kwa kuheshimu haki zao. Kwa kweli, kuheshimu na kuthamini haki ni msingi wa mafanikio za jamii na ustawi wa kiroho. Ni mwito wa Kikristo kuonyesha upendo wa Mungu kwa wote ambao wameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu bila kabila au sababu nyingine ambazo zinaletwa na asili yetu ya mwanadamu. Tutafakari pia upendeleo wa mwanadamu katika utangazaji wa amani na ukemeaji wa vita. Kazi ya kimungu pia inahusisha kueneza amani na kupambana na vita. Na hapa mwanadamu anaalikwa kuwa mjumbe wa pekee kabisa. Tena maandiko matakatifu yanasisitiza kuwa amani ni zawadi kubwa kutoka kwa Mungu. Bwana ana nguvu katika amani. Hii inaelezwa katika Zaburi ya 29 aya 11. Yesu Kristo anatoa salamu yake akisema, penye amani na upendo na waachieni amani yangu. Hii inaandikwa katika Injili ya Yohane sura ya 14 aya ya 27. Kanisa kwa namna ya pekee linahamasisha na kupiga vita na kueneza amani duniani. Katika andiko lake la amani ulimwenguni, Pacem in Terris, mwaka 1963, Baba Mtakatifu Yohane wa 23 alihimiza ushirikiano wa kimataifa, haki na majadiliano badala ya vita. Pia kanisa linaunga mkono juhudi za kujenga maelewano na kuondoa tofauti za kiitikadi, kidini, kisiasa, kikabila ambazo ndiyo hasa sababu za upotevu wa amani katika ulimwengu wetu. Tena Baba Mtakatifu Francisco anahimiza jamii yote kujenga mahusiano ya amani kwa kusameheana, kuelewana na kushirikiana katika maendeleo ya kijamii. Anasema kwamba vita ni dhambi na kwamba kila binadamu anawajibika kuleta amani mahali pake. Na hivyo kwa nafasi ya pekee tuonapo hali hii ya vita na shughuli nyingine ambazo zinahatarisha amani, tuone ni wajibu wetu kusimama na kukemea. Hii ni wajibu ambao tumepewa kutoka kwa Mungu toka uumbaji wetu. Lakini pia tutafakari nafasi ya mwanadamu katika kushiriki kazi za uumbaji, katika kupinga na kupambana na rushwa. Tunafahamu kuwa rushwa ni adui wa kwanza wa haki. Kwa kweli, rushwa ni tatizo sugu linaloathiri haki za binadamu kwa njia nyingi, ikiwemo kukosa usawa na kuendeleza mfumo wa uonevu na dhuluma. Rushwa inapotokea mara nyingi huathiri vyombo vya sheria, vyombo vya utawala na taasisi nyingine za kijamii, ambapo watu wenye uwezo wa kifedha au nafasi fulani au madaraka makubwa wanapata manufaa kwa njia zisizo za haki, huku walio wanyonge wakikosa haki zao msingi. Viongozi wa kisiasa na kifedha wanapotumia rushwa, wanahakikisha kuwa wanabaki na madaraka na mali kwa kuwapendelea wale tu ambao wapo upande wao, lakini wale ambao wangeweza kustahili kupata stahiki hizo wananyanyaswa. Hii inasababishwa kujengwa kwa mfumo wa ukandamizaji ambapo haki za wengine zinakiukwa na haki za binadamu kuadhibiwa na matajiri au wenye madaraka makubwa. Matokeo yake ni kuendelea na kwa umaskini, ukosefu wa usawa na ukosefu wa haki, na wachache ndio wanaoumia ambao ndio tabaka la chini. Biblia inasisitiza umuhimu wa uadilifu na kukataa rushwa kama njia ya kuendeleza haki na amani. Katika kitabu cha Mithali, tukirejea Mithali ya 17 aya ile ya 23 inasema, mtu mbaya huchukua rushwa ili kuharibu haki na roho ya watu wa haki hupotoshwa. Hii inaonyesha jinsi rushwa inavyoweza kumnyonya mwadilifu na kwa kweli kumkuza yule aliyekuwa muovu. Pia katika nafasi nyingine, Injili ya Mathayo inatuambia kuwa hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana au atamchukia mmoja na kumtumikia mwingine, au atashikana na mmoja na kumwachilia mwingine. Rejea Injili ya Mathayo sura ya 6 aya 24. Hii inaonyesha kuwa rushwa ni dhambi inayokandamiza maadili ya kiroho na kuleta utengano kati ya binadamu na Mungu. Kwa hivyo ni wajibu wa waumini kupiga vita rushwa na kuhimiza uadilifu katika shughuli zote. Lakini pia sisi kama Wakristo tujue kuwa ni wajumbe wa kwanza wa kukemea rushwa na si wajumbe wa kwanza eti wa kutafuta nafasi za kunufaika na rushwa. Tujue kuwa popote tutafutapo nafasi ya kunufaika na rushwa, basi kuna wengine ambao walistahili kupata haki hiyo wanapoteza, na hivyo kufanya sisi tuweze kukosa kuhesabiwa haki mbele ya Mungu. Lakini pia mpendwa wa msikilizaji wa Radio Maria Tanzania, tutafakari pia kazi nyingine ya mwanadamu katika kuzuia ukatili na uharibifu wa haki za kibinadamu.
Katika jamii ya leo ambayo tumekuwa tunaishi, tumeweza kushuhudia matendo mengi ambayo yanatoa viashiria vya unyanyaswaji wa watu, labda kutokana na umri, kutokana na jinsia, kutokana na kabila au kutokana na hali yao ya maisha. Tumeshuhudia vitendo ambavyo imekuwa ni kinyume cha haki za binadamu kama vile ubakaji, ukeketaji, ukatili wa kijinsia katika familia au ubaguzi wa kijinsia ambao kwa kweli unasababishwa na mtu kuzaliwa katika jinsia fulani au kusababishwa na umri wake. Lakini je, vitu hivi ni nani hasa ambaye anahusika kuvipinga? Kwa mujibu wa mafundisho ya Kikristo, heshima ya utu wa binadamu inapaswa kujengwa na kila mmoja kutokana na thamani ya binadamu ambayo pia tumekwisha iangazia toka mwanzoni, yaani kuumbwa katika sura na mfano wa Mungu. Hamjui kuwa nyote ni wamoja katika Kristo Yesu? Hii inaelezwa katika waraka wa Mtume Paulo kwa Wagalatia sura ile ya 3 aya 28. Hii inaonyesha kuwa katika uso wa Mungu binadamu wote ni sawa. Tunaondoa tofauti zetu za rangi au za jinsia au za umri. Kwa kila mmoja anastahili kupasa haki ya msingi ya kuheshimiwa. Aidha, katika Katekisimu ya Kanisa Katoliki inasisitizwa kuwa kila binadamu ana thamani ya pekee kutokana na sura na mfanano wa Mungu aliyemuumba. Na hivyo haki za binadamu ni kazi pekee kutokana na sura na mfano wa Mungu aliyemuumba. Na hivyo haki za kibinadamu ni za lazima na kuhifadhi haki hizo ni shughuli msingi ya kila mwanadamu. Kanisa linahimiza jamii zizingatie sheria za kiutu na kupinga vitendo vyote ambavyo vinalenga kuwanyanyasa watu fulani kutokana na hali yao. Inaelezwa katika Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 1934. Ukatili wa kijinsia ni dhambi kubwa ambayo bado ina wagharimu watu wengi na bado inatukuta watu wengi. Ni wajibu wa jamii, ni wajibu wa kanisa kushikamana kupinga vitendo hivi ambavyo kwa hakika vinahatarisha maisha ya wenzetu ambao wanaonekana labda wanastahili kutendewa hivyo kinyume na matakwa ya Mungu. Na Baba Mtakatifu Francisco alikemea hili katika barua yake Evangelii Gaudium ambayo alitoa mwaka 2013 kifungu cha 56. Mpendwa msikilizaji wa Radio Maria Tanzania, haya na mengine mengi tunaendelea kuangazia kazi ya mwanadamu katika kushiriki ile kazi ya kimungu ya uumbaji. Hapa sasa ni kualike tuweze kutafakari jukumu la mwanadamu kwa viumbe wengine. Tunafahamu kuwa mwanadamu hakuumbwa kama kisiwa akakaa peke yake. Ameumbwa lakini amezungukwa na viumbe vingine pia, mazingira, wanyama na viumbe vingine. Lakini mwanadamu pia amepewa haki ya kuvitawala viumbe hivyo, na kwa nafasi ya pekee amepewa haki ya kujinufaisha kutoka kwa viumbe hivyo, na kwa nafasi ya pekee yeye ana uwezo wa kuendeleza maisha yake kutokana na uwepo wa viumbe hivyo. Na hii inapatikana katika kitabu cha Mwanzo sura ya 28 sura ya kwanza aya 26 mpaka 28. Waraka wa Baba Mtakatifu Francisco Laudato Si namba 69 unahimiza kwamba viumbe wote wana thamani yao mbele za Mungu na mwanadamu anatakiwa kuheshimu uhai wa kila kiumbe. Mwanadamu anapojiona kuwa bwana wa viumbe badala ya mlezi, anavuruga usawa wa viumbe vyote ulimwenguni. Ni wazi kuwa mwanadamu ndiye kilele cha kazi ya uumbaji na kwa kweli ndiye mjumbe wa Mungu katika ulimwengu. Lakini ujumbe wake huu autumie vyema. Ni mwaliko wa Mungu kuwa avitawale viumbe vyote, lakini katika utawala huo anaalikwa kuendeleza kazi ya uumbaji. Mwanadamu kwa nafasi ya pekee anaalikwa kutathmini na kutambua kuwa viumbe vingine vyote pia ni kazi ya uumbaji wa Mungu. Hivyo ni wajibu wake kuheshimu na kuendeleza uwepo wake kama Mungu mwenyewe alivyonuia toka alipoifanya kazi hii takatifu ya uumbaji. Jukumu la mwanadamu katika mazingira na dunia kwa ujumla. Hapa Baba Mtakatifu Francisco anatueleza wajibu wa mwanadamu katika mazingira yetu. Ni mwito wa toba ya kiikolojia. Katika waraka huo, Papa Francisco anasema mwanadamu anapaswa kuelewa kwamba dunia ni nyumba ya wote na ni wajibu wetu kuilinda. Katika barua hiyo, Papa anaongeza kuwa Anamnukuu Mtakatifu Francisco wa Asizi ambaye alikuwa rafiki hasa wa viumbe vyote na mazingira, akisema kuwa aliyeitaja dunia kama dada yetu na mama yetu, anatutuma kwamba na sisi pia tutambue dunia, tumuone dunia kama dada yetu na mama yetu, yani ndugu yetu wa jirani ambaye anapaswa kuheshimika kwa namna ya pekee. Maandiko matakatifu yanatuambia kuwa nchi na vyote vilivyomo ni mali ya Bwana. Hii inaelezwa katika Zaburi ya 24 aya ya kwanza. Na hivyo kama nchi na vyote vilivyomo ni mali ya Bwana, je, sisi hasa ni akina nani mpaka tuweze kuhatarisha maisha ya mali ya Bwana? Baba Mtakatifu Francisco anasisitiza kuwa matatizo ya mazingira yameletwa na shughuli za wanadamu. Kwa hivyo kila mwanadamu lazima ajione ni mtu wa kwanza katika kuleta changamoto zitokanazo na athari za mazingira. Changamoto kama ukosefu wa mvua, changamoto kama ongezeko la joto duniani, kila mwanadamu ajione kuwa amesababisha. Na hivyo kila mwanadamu anaalikwa kushiriki toba ya kiikolojia, yaani kuendeleza kupamba ulimwengu huu ambao tunaalikwa tuone kama dada yetu na mama yetu. Lakini je, mwanadamu afanye nini katika mazingira haya? Mwanadamu afanye nini katika kumtunza dada yetu huyu? Shughuli ya kwanza, mwanadamu anaalikwa kupanda miti na kuzuia ukataji wa miti ovyo. Hii ni shughuli ya kwanza katika kuendeleza mazingira. Kupanda miti ni tendo la ibada na la utunzaji wa uumbaji. Miti ni chanzo cha uhai, inatoa oksijeni ambayo ni hewa muhimu katika maisha pia ya mwanadamu na kuunda makazi kwa viumbe wengine. Biblia inaonyesha umuhimu wa miti katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 aya 9. Mungu alifanya miti ya kupendeza na yenye matunda izaliwe katika bustani ya Eden. Na katika bustani hiyo ndipo ambapo mwanadamu alinufaika na kuendeleza maisha yake. Hivyo pia kila mwanadamu anaalikwa kugundua kuwa viumbe vingine pia vina msingi katika maisha yake, na hivyo lazima kuviheshimu na kuvitunza. Lakini pia tutafakari pia kazi ya mwanadamu katika kumtunza dada yetu dunia, katika kuhimiza matumizi sahihi ya nishati. Baba Mtakatifu Francisco katika barua yake Laudato Si kuanzia namba 20 mpaka 26 anaongelea madhara ya nishati ya ambayo inahusisha mmomonyoko wa mazingira. Ni wazi kuwa labda katika nchi zetu hizi za Kiafrika tunatumia nishati ambayo inatokana na miti, kuni, mkaa, vitu vyote hivi vinahatarisha maisha ya dada yetu dunia. Je, ni kweli kwamba hatuwezi kutumia nishati mbadala? Je, ni kweli kwamba tumeshindwa kabisa kuheshimu kazi hii? Tumeshindwa kabisa kuheshimu viumbe hivi? Tumeshindwa kabisa kumheshimu dada yetu, hasa kushindwa kubaini njia mbadala ambayo tunaweza kuitumia kwa ajili ya kutunza mazingira? Ni mwaliko wa kila aliyekuwa na mamlaka, ni mwaliko wa kila ambaye amepewa nguvu ya kuvitawala viumbe hivi, ni mwaliko wa kila ambaye amepewa kazi ya kuendeleza uumbaji, yaani mwanadamu, kufikiria namna ya kutunza mazingira, akitambua kuwa mazingira haya ni dada yetu na mama yetu, na kila mmoja kwa nafasi ya pekee anaalikwa kuyaheshimu na kuyatunza kama ambavyo anawaheshimu ndugu zake. Mpendwa msikilizaji wa Radio Maria Tanzania, tuseme nini basi katika mada yetu ya nafasi ya mwanadamu katika kuendeleza kazi ya uumbaji? Kama mwinjili Luka anavyosema, na yule asiyejua naye amefanya stahili hiyo mapigo, atapigwa kidogo tu kwa sababu ya kutokujua kwake. Na kila aliyepewa vingi, kwake huyo vitatakiwa vingi, naye waliyemwekea amana ya vitu vingi, kwake huyo watataka zaidi. Sisi kama wanadamu kuitwa wajumbe wa kazi za kimungu, kuumbwa katika sura na mfano wa Mungu, kujaliwa paji la akili na utashi, kwa kweli tumepewa vingi, na kwa nafasi hiyo tumeweza pia kuvifahamu vingi. Je, unaweza kufikiria tudaiwa vingapi? Labda kila mmoja ajitathmini katika deni lake kubwa, hasa katika kuendeleza kazi hii ya uumbaji. Ni mwito wa kila mmoja wetu pia kutathmini maisha haya, kufikiria wajibu wake katika kuendeleza kazi hii na kujiuliza kuwa je, kwake vitadaiwa vingapi na anao uwezo wa kulipa vingapi? Tujiulize na tufurahie kuwa tumepewa kazi hii ya pekee na upendeleo ambayo hamna kiumbe chochote kile kilipewa zaidi ya mwanadamu. Tufurahie na kuitekeleza kwa moyo, tukijua kuwa kufanya hivyo ni kushikamana na kuendana na mpango wa Mungu katika kulinda mazingira Na kuendeleza mazingira yetu ya kila siku. Mpendwa msikilizaji wa Radio Maria Tanzania, mpaka hapo tuseme kuwa mwanadamu ana nafasi pekee katika kuendeleza uumbaji. Ni wajibu wa kila mmoja kuthamini kazi hii ya Mungu ya uumbaji na kuonyesha ushiriki wake hai katika kuendeleza maisha ya mwanadamu kwanza, lakini pia maisha ya vyote ambavyo vinamzunguka mwanadamu, akikumbuka kuwa dunia na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Yeye basi ni nani hasa hata aweze kuhatarisha maisha ya viumbe hivi ambavyo ni mali ya Mungu? Mpendwa wa msikilizaji wa Radio Maria Tanzania, mpaka hapo tunafikia mwisho wa kipindi chetu cha Mbiu ya Heri na mwisho wa mada yetu ya umuhimu au ushiriki wa mwanadamu katika kazi ya uumbaji. Niliyekuletea kipindi hiki ni mimi Frateri Theodosy Alvarus Ngetwa kutoka Jimbo Katoliki la Iringa. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Tunaokimbilia ulinzi wako, mzazi mtakatifu wa Mungu, usinyime tukuomba katika shida zetu, utuopoe siku zote kila tuingiapo hatarini. Ee Bikira mtukufu na mwenye baraka, amina. Watakatifu wote wa Mungu, mtuombee. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina.